Shughuli za uopoaji zimeanza saa 1 hii leo. Kanali Lawrence Gituma amekuwa wima tangu operesheni ya uopoaji kuanza ili kuhakikisha mambo yanakwenda shwari. Gari ambalo lipo chini ya maji kwa sasa lilishindikana kutolewa ile jana kwa kuwa walipata changamoto za kulifunga lile gari kutokana na mawimbi makali yaliyokuwa yanapiga jana. Aidha, wapiga mbizi wameongezwa ili kuhakikisha hali inakwenda shwari. Kumbuka zoezi hili limejumuisha wapiga mbizi wa Kenya na Afrika Kusini pamoja na mashirika tofauti tofauti ya wapiga mbizi ambapo wako pale ikiongozwa na jeshi la wanamaji wa Kenya Navy. Kumbukwe kwamba zoezi hilo linapaswa kufanywa kwa utaratibu, ikilinganishwa kuwa kina ni kirefu na pia ndani ya bahari mna miili ya watu. Mtazamaji, shughuli hii inaleta matumaini. Huenda leo ikawa ndio zoezi la mwisho la kutoa miili hiyo. Kreni ipo tayari pale kabisa ili kuhakikisha gari linatolewa baharini kwa uangalifu. Kama tulivyosema mwanzo ni kuwa ndani ya lile gari muna miili. Sasa zoezi hilo linafaa lifanywe kwa utaratibu. Ni zoezi ambalo kila mtu analishughulikia. Ikumbukwe ni siku ya 13 sasa, jambo hili likiweka watu macho ili mradi tu uopoaji ufanikishwe kwa salama. Akizungumza na wanahabari, msemaji wa serikali Cyrus Oguna ambaye amesema Wakenya wadumishe utulivu, hivyo basi akisema matumaini yapo kulingana na usemi huu ni kuwa shughuli hii itafanikishwa leo. Hivyo basi, mtazamaji, hali hii itarudi ya kawaida. Kwa hiyo matumaini bado yapo, shughuli hii itakuwa yenye kuzaa matunda. Tunaamini shughuli hii itazaa matunda, gari litatolewa na uopoaji utakuwa wa shwari. Shukran sana, usisahau kusubscribe hapo chini. Mimi naitwa Sity Shan. Shughuli za uopoaji zimeanza saa